Watu wenye ulemavu kwa serikali yetu jinsi ilivyo haiwezi kuukwepa hata siku moja. Hakuna jinsi ambavyo inaweza ikaepuka, kwa sababu serikali inayoundwa na chama chochote kile kinachounda serikali kinachokuwa kiko madarakani, hizo ndizo zinakuwa ndizo sera zake. Kwa hiyo lazima serikali itekeleze, na katika kutekeleza haitekelezi kwa kubagua, kusema kwamba hao ni walemavu wasifanye, inatekeleza kwa watu wote, kwa sababu sisi tunasema kwamba binadamu wote ni sawa, na ndivyo tunavyojua, ndiyo misingi yote tuliokulia, na katiba yetu yote hakuna sehemu ambapo inabagua mtu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa namna hiyo serikali kama nani kuonesha kwamba nani ili inaendelea kulisimamia, sio kwamba itaanza kwa sababu Mydia amekuja kuzindua mradi, itaendelea kulisimamia hilo la kuwahusisha watu wenye ulemavu katika nyanja zote za maamuzi na katika vyombo vyote vya maamuzi. Niende kwa ndugu yangu ameongea swala la katika uchaguzi, labda watu wanakuwa wamejipangaje kusaidia watu wenye ulemavu, mtu asiyeona, mtu ambaye sijui hawezi kufika kwa usalama. Mara nyingi kwa sasa hivi, sio kwa sasa hivi, chaguzi zote nimeshiriki katika uchaguzi uliopita, uchaguzi mkuu wa 2020, nilikuwa nikisimamia zoezi la uchaguzi huo mkuu kama afisa uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa imejipanga kwa mtu hata asiyeona, kulikuwa kuna kura zake, yani kwa maana karatasi za kura zilikuwepo. Mtu asiyeona, mwenye ulemavu wa kuona, alikuwa kuna kura zake, lakini kwa bahati mbaya au sijui niseme bahati nzuri, kwa sababu hatukuwa nao, maboksi yote yalirudi hayo, lakini zilikuwepo kura, zilikuwa zimeandikwa. Kwa hiyo unaona kabisa kumbe tume inakuwa imejipanga kweli, unaona. Lakini pia umeongea kwamba kuna labda asiyeona huyu amempeleka ndugu yake kwamba njoo uniwekee tiki kwa fulani, mimi ndo namtaka, si ndio? Yaani sheria inaruhusu, hata ukienda kisheria kumuita mtu wako wa karibu. Kwa hiyo una maana wewe unapomchagua huyo mtu unamwamini kabisa hawezi kukuhujumu, si ndio? Kwa hiyo kama huyo alipelekwa akaenda akatiki kwa mwingine, ina maana huyo aliyehujumu huwezi kusema kwamba labda ni tume ya uchaguzi, ni huyo mtu wako uliyemchagua wewe mwenyewe ndiye kakuhujumu. Lakini sehemu zozote zile ambazo za mtu asiyeweza kuona, asiyeweza akaita ndugu yake, njoo mimi namtaka fulani niwekee tiki, ina maana unakuwa unamwamini huyo kwamba atafanya nini? Atafanya kile unachokitaka wewe.
Ndio hoja yetu mara nyingi huwa tunakuuliza. Ya niunge mkono kwamba na mimi nalibeba kama lilivyo na niwaahidi, kwa sababu kwa chama wadhifa wangu ni katibu mwenezi. Yaani mimi ndio msemea chama. Ukisikia chama kinapiganiwa, kazi ya mwenezi. Mliona kazi ya mwenezi wa upande wa pili Mr. Makonda. Apiga tu miezi kidogo hivi Tanzania nzima imesheki. Si viongozi, si nani, wote wana huyu jamaa abadilishwe kitengo. Mkamwacha pale mwaka mmoja tu mkaona kazi zimefanyika. Nawapongeza CCM kwa kuwa na kijana. Basi nimalizie kwa kusema haya tutakayoazimia hapa. Sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo tutayabeba na kuyapa nguvu kwa matokeo yajayo kwenye chaguzi za serikali za mitaa, lakini kwenye uchaguzi mkuu. Asanteni kwa kunisikiliza, niwatakie mjadala.
Kama alivyozungumza afisa mtendaji, na mimi nichukue kwanza fursa hii kuwashukuru sana. Jambo hili lisingeweza kufanikiwa pasipo na ushirikiano wa nyinyi nyote mlioko hapa, ukianza na serikali na wadau nyinyi mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini katika hatua ya mwisho kabisa ya kumalizia, nijaribu ku highlight ama kusisitiza kitu ambacho kilizungumzwa na mdau wa Tumaini Walemavu, na hii nielekeze kwa wadau wetu viongozi wa TCD. Kwa kuwa tuna special seats kule kwenye serikali kuu bungeni, mimi nafikiri watakapopata fursa, mkiona nyinyi inawapendeza au ndugu zetu, basi hebu jambo hilo lijadiliwe, tuone kama kuna uwezekano pia wa kupata special seats kwa ngazi ya halmashauri. Hilo ni jambo moja, lakini jambo la pili, nishukuru sana kwamba serikali wametuashua ushirikiano na wadau pia wametuashua ushirikiano, na kama ambavyo nyinyi wenyewe mmezungumza na kama ambavyo nilitangulia kuzungumza, mradi huu ni wa kwetu sote, sio wa Mydia Tanzania wala sio wa vyama vya watu wenye ulemavu, ni wa kwetu sote, na ukitekelezwa vizuri kwa ushirikiano, basi tutaona matunda wote huko mbeleni.
Kwa hivyo nijibu hoja ya kirefu cha Mydia. Mydia, kama tunaweza tukaona yale maneno pale, ni MANLUKU Youth Development Initiatives Tanzania. Ndio kifupi chake kinaleta Mydia. Wengine wanaita Mydia Tanzania, wengine watasema Mydia TZ, wengine Mydia TZ. Vyovyote tu ni jina namna ambavyo mtu utapenda kulitafsiri. Na kwa kumalizia, kama alivyosema kiongozi, baada ya hapa tutapata chakula.
Kwa nini ndugu zangu nasema hivyo? Kwa sababu gani? Chama pekee ambacho kimewahi kusimamisha watu wenye ulemavu ndani ya wilaya ya Kasulu ni NCCR pekee yake. Amesema ndugu yangu pale Nkohozi, akasema mwaka 2000 nafikiri kama sikosei, 2000 na ilikuwa 1918 nimemsimamisha ndugu yangu Tetema Murusi, ndiye aliyeshinda aliyekuwa mlemavu 2010. Lakini si hivyo tu, uchaguzi mkuu wa mwaka 2018 wa kitaifa uliofanyika Dar es Salaam, ambapo alishinda Mheshimiwa James Francis Mbatia, alikuwepo mgombea wa kitaifa anayetoka Kasangezi ambaye sikumtunza jina lake, lakini alikuwa mlemavu. Kwa hiyo sisi chama cha NCCR Mageuzi, umuhimu huu kabla ya Mydia, haya mambo tumeanza mapema. Lakini si hivyo tu, iko kwenye katiba ya chama cha NCCR Mageuzi. Huo ndio ukweli. Nilikuwa naangalia pale mheshimiwa mkurugenzi na ana kitabu changu, yani ana katiba ipo. Nikaangalia katibu wangu amechelewa. Sasa nilikuwa najiuliza ningekuwa nakwenda hoja kwa kielelezo Mydia. Yaani kabla hata ya Mydia, NCCR ilishajikita kwenye swala hili. Kwa hiyo ndio maana nimefika hatua nikasema niwakaribishe watu wenye ulemavu wa aina zote waje. Mimi najua umuhimu wao kama alivyosema ndugu yangu kwamba unaweza ukakosa baraka kwa sababu hao watu huna. Mimi ambaye bado sijamsimamisha ni ndugu yangu tu hapa aliyekuwa anatupokea huyu nafikiri Madera, lakini kijana wangu tulikuwa naye enzi za mbunge nani Machari, tulikuwa naye kijana wangu huyu nakumbuka, na yeye alikuwa kwenye msafara. Ninaamini sana hawa, yaani wakijenga hoja unakimbia. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana kwamba mimi kwenye swala hili yamkini inawezekana nisiwe na mchango sana, kwa sababu ni kitu ambacho kimo ndani ya chama changu. Lakini si hivyo tu, nilikuwa nafikiria sasa niombe kusema machache kuhusiana na mkurugenzi. Mheshimiwa mkurugenzi, haya mambo ni mazuri. Sisi wengine tulioanza nayo, ingawa yalikuwa hayana ufafanuzi kama huu, tumeona faida zake. Hebu tuwe tunawezesha baadhi, kwa mfano kama hao wamesema wanaanzisha 25 kwanza kwa ajili ya kuendelea, yani watu wakajifunze, uwawezeshe, uwasaidie kama bado maandiko yatakuwa bado hajaenda vizuri.
Tumie sana na tumeizingatia na tutaendelea kufanya hivyo, kwamba sisi ACT Wazalendo tuko pamoja nanyi sana. Lakini pamoja na hayo, sisi kama chama tunaendelea kuwakaribisha sana katika chama chetu. Tunatumia fursa hii kwa zidi kuwakaribisha, kwa maana ya kwamba vyombo vya habari vinapochukua habari, habari zinaenda mbali. Kuna wengine hawasikii haya tunayoyasema, lakini mwisho wa siku wajue kwamba sisi tuna mahitaji makubwa sana ya kuwahitaji walemavu, kwa sababu tunatambua uwepo wenu na uwezo wenu mkubwa mlionao. Jambo la pili, mimi niseme kwamba si kama kwamba tuna washiriki wa mada hii hatuelewi, tuna uelewa mpana sana. Tungekuwa hatuelewi tusingechangia, ila tunachangia kwa sababu tunaelewa kile tunachokichangia. Sasa ukisema kwamba hatuelewi inanipa shida kidogo, kwamba hiyo rubu unaweza ukaiondoa, lakini ukasema ni waelewa ambao tunatakiwa kuongezewa uelewa zaidi. Kwa hiyo aliyezungumza kauli hiyo, lakini nikiwa na maana ya kwamba kama kuna watu walizungumza baadhi ya mambo yakaonekana yako nje ya mada, si kama kwamba yako nje ya mada, kwa maana ya kwamba ukiangalia SHIJAWATA kama uliwasikiliza kwa umakini, lakini kwa wasikiliza Tumaini kwa umakini katika uwasilishaji wao, mambo waliojikita nayo yaliyokuwa mengi hayakuzidi mawili, ilikuwa ni miundombinu na
Mwezi wa 10 unaanza mapema kidogo.
Maana kuna mambo ya kura za maoni, kuna mambo ya vikao vya uchujaji, kuna mambo ya nini. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya miezi 6 hapo haipo. Miezi 6 hiyo itakuja huko kwenye tukio zima la nini la uchaguzi, lakini mchakato haupo mwanzo, sio miezi 6. Kwa hiyo pamoja kwamba tumechelewa hii agenda, kwa sababu na sisi watu wa vyama vya siasa tupo, ni vizuri tukaiwahisha mapema ili tuendane na nini na muda. Lakini ndugu yangu Andrew nimemsikiliza vizuri kwamba chama kikikosa pia viongozi walemavu kinaweza kikakosa baraka za Mungu. Sasa nikiwa nawaangalia wenzangu hapa walemavu, watu wenye ulemavu wote walishakuja CCM. Sasa na hizi baraka za Mungu zitakuwa shida. Wote hata yule aliyekushinda alisharudi CCM. Sasa kwa hiyo mimi nikushukuruni, lakini kwa kweli nimetanguliza kwamba nisameheni sana. Kwa nini? Kwa kuchelewa. Lakini naomba tuende kwenye mada, tusifanye siasa hapa, tuende kwenye nini?